Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, nakusalimu sana na naamini unaendelea vizuri hapo ulipo. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi nyingine ambayo tumeipata ya kuendelea na somo. Kama nilivyokuambia wakati uliopita kwamba tuna somo lingine jipya na huu ni mtiririko wa kwanza leo tunaanza, na si mtiririko tu wa kwanza, leo nitaweka utangulizi wa hili somo. Kichwa cha somo kina maneno haya: linda sana imani yako katikati ya jaribu. Linda sana imani yako katikati ya jaribu. Linda sana imani yako katikati ya jaribu. Na kabla hatujaendelea, natamani tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa nafasi ambayo umetupa kujifunza kwa habari ya kulinda imani katikati ya jaribu. Ninaomba neema yako itufunike wakati tunaanza mtiririko huu. Sio tu tujifunze, lakini tupate kile ambacho Mungu kiko ndani ya hili somo. Na baada ya hapo imani zetu ziimarike kwa namna isiyo ya kawaida. Tusaidie Bwana tunapoanza huu mwanzo, neema yako iwe pamoja na sisi. Mfunike mfuatiliaji anayesikiliza na kuona mahali alipo, neema yako iwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Kama nilivyosema, somo letu ni lina ujumbe wa linda sana imani yako katikati ya jaribu. Na maandiko ya msingi tulionayo ni mawili. Tunaongoza na maandiko mawili ya msingi. Andiko la kwanza ni andiko la Waebrania 11:1. Andiko la Waebrania 11:1. Ukisoma Waebrania 11:1, Biblia inaandika kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo Waebrania 11:1 inatoa maana ya imani. Ukisema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hilo neno ni hakika ya mambo yatarajiwayo, manake hauna mashaka na hayo yanayotarajiwa, una uhakika kwamba yatatokea. Lakini anaposema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, manake ni kwamba kuwa bayana manake ni kuwa wazi. Kwa kama nasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, tafsiri yake ni kwamba yale ambayo kwa namna nje hayaonekani, unakuwa nayo yanakuwa yako wazi. Yanakuwa wazi wapi? Yanakuwa wazi moyoni mwa yule anayeamini. Kwa hiyo kwa tafsiri hii, imani iliyoko ndani ya moyo wa mtu inaweza ikamsaidia mtu kuendelea mbele, si kwa sababu ya hali anayoipitia, lakini kwa sababu ya kile ambacho ndani ya moyo wake anakiona, kwa sababu ya ule uhakika ambao uko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kuna mazingira yanaweza kaja ya kumyumbisha, lakini huyu mtu aweza kayumba. Kwa nini? Kwa sababu imani yake inamonyesha anakoenda, na kwa sababu anaiona kesho kubwa kuliko mahali alipo leo, hawezi akakata tamaa kwa sababu ya anachokutana nacho leo. Hiki ni kitu muhimu sana wakati tunaangalia maana ya imani. Kwenye utangulizi eneo la kwanza ni kitu muhimu sana uelewe. Natamani uone haya maneno ya msingi. Ni imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini andiko lingine la msingi sana kwenye eneo hili la imani, tunapoangalia maana ya imani, tuna andiko lingine la Waebrania 10:38. Ukisoma Waebrania 10:38, Biblia inazungumza habari ya ina maneno haya: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Na anaongeza pale, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Msisitizo nataka uone, naye mwenye haki wangu, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ili neno ataishi kwa imani, tafsiri yake ni kwamba imani ndiyo itakayoongoza maisha. Kwamba imani ndiyo itakayoongoza maisha. Na imani kuongoza maisha maana yake kila ambacho mtu anakifanya, anakifanya kutokea kwenye imani. Na kama imani ndiyo inayokuwa inaongoza maisha, maana yake ndiyo inayomsukuma kufanya kila anachokifanya.
au ndiyo inayomfanya asifanye hicho ambacho akifanyi. Kwa nini? Moyoni mwake imani inamsemesha, inampa mwongozo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kulinda imani yako katikati ya jaribu, ninachozungumza kwa upana wake ni kwamba unatakiwa ulinde ubayana wa kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Picha hiyo kubwa ya kesho ambayo Mungu ameweka ndani yako, wakati ambao leo haionekani kama itatimia, inatakiwa kuilinda. Hata kama utapita kwenye ugumu kiasi gani, unatakiwa kuilinda. Kwa nini? Kwenye Waebrania 10:38 anatupa jibu kwamba imani ndiyo inayo ongoza maisha, kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani. Hilo neno la kwanza nilitaka uone tafsiri ya imani. Kwa maana nyingine nitaka uone tunaposema imani tunakuwa na maana gani. Lakini jambo la pili kwenye utangulizi ambalo natamani ulifahamu na ni jambo muhimu sana, natamani ufahamu nini maana ya jaribu. Ukizungumza jaribu, ni jambo lolote linaloweza kumfikisha mtu njia panda, kwamba aendelee na Mungu au asiendelee na Mungu. Kazi kubwa ya jaribu ni kukufikisha kwenye kona ambayo utakuwa njia panda kimaamuzi. Anaposema unakuwa njia panda kimaamuzi, unakuwa unaona kabisa kuna upande ule wa kuendelea na Mungu, lakini kuna upande ule wa kupoteza uhusiano wako na Mungu. Sasa jaribu likishakuweka mazingira ya namna hii, chochote kile kikikuweka mazingira ya namna hii, ili tunaita ni jaribu. Na ukweli ni kwamba kazi kubwa ya jaribu, jaribu lolote linalokuja kwenye maisha ya mtu linakuja kumuondoa kwenye imani. Kwa maana nyingine, jaribu linapokuja linapima imani ya mtu. Kwa kitu cha kwanza kinachopimwa na jaribu ni imani. Unasema haya maneno unayachukua wapi? Ukisoma kitabu cha Ayubu, ukianza kusoma ile Ayubu 1:1, Ayubu 1:1, Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ukianza kusoma tu utangulizi wa Ayubu, hii Ayubu 1:1 inatupa maneno mawili muhimu sana. Neno la kwanza katika kuzungumzia sifa za Ayubu linasema Ayubu alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu. Lakini kitu cha pili inasema mcha Mungu na mwenye kuepukana na uovu. Ndizo sifa za Ayubu tunazoambiwa. Kwa maana nyingine tunajaribu kuambiwa kwamba ndani ya moyo wa Ayubu kulikuwa na ukamilifu, kulikuwa na uelekevu, kulikuwa na ucha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anaepuka uovu. Maanake hii inatupa kuona kwamba kuna imani iliyokuwa ndani ya Ayubu. Na ndio maana wakati anazungumzia habari ya namna ambavyo alikuwa anaepukana na uovu, namna ambavyo alikuwa na kuwa mkamilifu na mwelekevu mbele za Mungu, maana yake kuna mbegu ya imani ilikuwa ndani ya Ayubu. Sasa nini ninachotaka ukione katika hali hii ya kuwa mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu, kuepukana na uovu, jaribu liliingia kwa Ayubu. Na chanzo cha jaribu lililokuja kwa Ayubu ni kwa sababu shetani alienda kuzunguka huko. Alipoenda kuzunguka huko akakuta Ayubu amezingirwa na ulinzi usio wa kawaida. Akarudi kwa Mungu. Akamwambia Mungu, huyu mtu sio kwamba anakuabudu kutoka moyoni, pana ni kwa sababu ya vitu ulivyompa. Mungu akakasirika sana aliposikia kwamba ibada ya Ayubu inategemea vitu. Akaamua kumruhusu shetani amjaribu Ayubu. Alichompa ni mpaka kwamba siguse roho yake, lakini aguse vitu vingine vyote. Kwa hapo Ayubu akapita kwenye jaribu, na ninasema ni jaribu kwa sababu lilimfikisha mahali ambapo alitakiwa achague aidha aendelee na Mungu au amwache Mungu. Na ukweli ni kwamba ukisoma vizuri kwenye Ayubu hii 1:13 na 19, Ayubu 1 hii mstari wa 13 na wa 19, utaona kuna vitu kadhaa vilivyotokea, lakini kiufupi kilichotokea ni kwamba alipoteza vitu, alipoteza mifugo aliyokuwa nayo, alipoteza mpaka watoto wake. Lakini ukienda kwenye mstari wa 20, nitasoma kuanzia 20 mpaka 22. Baada ya hivyo vitu vyote kutokea, mstari kuanzia 20 anasema, ndipo Ayubu akainuka Akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Nini tafsiri yake anataka tuone? Manake haya mambo yote yaliyotokea, ili jaribu lililotokea kwa Ayubu, ukweli ni kwamba lilikuwa linalenga imani yake kwa Mungu, lilikuwa linalenga uelekevu wake kwa Mungu, lilikuwa linalenga ucha Mungu wake, namna yake alivyokuwa anaenenda kwa hofu mbele za Mungu. Na jaribu lilikuwa hicho kitu linakiwinda. Lakini Biblia iko wazi, katika hayo mambo yote Ayubu hakutenda dhambi. Tafsiri ya kwamba hakutenda dhambi manake jaribu halikukwamisha imani ya Ayubu. Na anaongeza anasema wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Maana yake hakuona kwamba Mungu ndo amekosa. Hakutaka kujua nani yuko nyuma ya jaribu, lakini hakutaka kumpa kabisa shetani utukufu. Hakutaka kabisa kumuinua shetani. Alichosema, ninachojua kwamba Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ndiye ametwaa. Ninachokifanya mimi, nalibariki jina la Bwana. Nalibariki jina la Bwana. Na baada ya hapo Biblia inasema hakumtenda Mungu dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ukiendelea kusoma vizuri Biblia yako, Ayubu alipoendelea mbele, ilifika mahali ambapo mke wake alitumiwa na adui kumjaribu pia. Baada ya kupita kwenye hali ya ugonjwa kwa muda fulani, amedhoofika, mke wake anamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Tafsiri ya kwamba mkufuru Mungu ufe, anajaribu kusema Ayubu, achana na hii imani. Lakini Ayubu anasema hivi, wewe ni kama wanawake wapumbavu, kwamba wewe unatarajia kwa Mungu tupate mema tu, tusipatwe na mabaya. Anajaribu kumwambia, unadhani kwamba huyu Mungu yeye anatupa mema tu, mabaya yasitoke kwake? Nini ambacho Ayubu anataka kusema? Anataka kusema kwamba imani yake haiwezi ikaondolewa na lile jaribu. Jaribu haliwezi likamuondoa kwa Mungu. Nilikuwa najaribu kukuelezea uone tunaposema jaribu tunazungumzia kitu gani. Ayubu ndiyo picha aliyokutana nayo. Na ukweli ni kwamba jaribu linaweza likatoka kwa Mungu. Kwa maana nyingine, Mungu anaweza kumjaribu mtu. Ukisoma habari za Ibrahim, Ibrahim alijaribiwa na Mungu wakati Mungu anamwambia mtoe Isaka, mtoto wake wa pekee. Lakini ukweli ni kwamba tofauti ya kujaribiwa na Mungu na kujaribiwa na shetani ni kwamba Mungu anapokujaribu ni kwa lengo la kukupandisha kiwango cha imani, ni kwa lengo la kukupeleka ngazi nyingine ya kiimani. Lakini shetani anapomjaribu mtu ni kwa ajili ya kuharibu, kumpoteza. Kwa shetani analenga kumpoteza kabisa mtu, wakati ambao Mungu anapomjaribu mtu analenga kumpeleka ngazi nyingine ya imani. Na pia wakati mwingine jaribu linaweza likatokana na tamaa ya mtu. Kwa Yakobo anasema wazi, anasema Mungu amjaribu mtu, lakini mtu hujaribiwa na tamaa zake. Anaposema Mungu amjaribu mtu haina maana kwamba hamjaribu mtu, kwa sababu kwa Ibrahim alimjaribu. Lakini msisitizo wa Yakobo anataka tuone kwa namna ambavyo tamaa ya mtu pia inaweza ikamuingiza kwenye jaribu. Kwa vyanzo vya majaribu viko vingi, inawezekana ni Mungu, inawezekana ikawa ni shetani, inawezekana ikawa ni tamaa ya mtu binafsi na vyanzo vingine vingine. Na nisingetamani sana tuende kwenye vyanzo vya majaribu, lakini shauku yangu kubwa ilikuwa ni kukuonyesha ili ujue tunapozungumzia jaribu tunazungumzia kitu gani, ili hata kama ukipita kwenye jaribu ujue kabisa hili ni jaribu. Lakini kama haujafika njia panda kimaamuzi, yani kwamba uendelee na Mungu au usiendelee naye, hiyo ni changamoto tu ya kawaida, haijawa jaribu, kwa sababu kuna changamoto ya kawaida na kuna level ya jaribu. Si kila changamoto ni jaribu, ni mpaka ikufikishe njia panda kimaamuzi kwamba uendelee na Mungu au usiendelee na Mungu. Na kuna kitu cha tatu, jambo la tatu ambalo natamani tuliangalie. Tumeangalia maana ya imani, jambo la kwanza. Jambo la pili tumeangalia maana ya jaribu. Lakini jambo la tatu natamani tuangalie kitu kinachoitwa, kiko kwenye mfumo wa swali. Kwa nini ni muhimu sana kulinda imani yako katikati ya jaribu? Kwa nini ni muhimu sana kulinda imani yako katikati ya jaribu? Kwa sababu usipoelewa kwa nini ni muhimu sana kulinda imani yako katikati ya jaribu, hautaelewa sana kwa nini msisitizo unakuwa unaunganisha kulinda imani na jaribu. Hapa imani wakati wa kujaribiwa kwako, wakati wa jaribu, wakati kuna mambo yanapita yanayotaka kukuondoa kwa Mungu, yanakuweka njia panda, uendelee na Mungu au usiendelee na Mungu. Kwa nini ni muhimu kulinda imani? Waebrania 10:38 ambao nimekusomea, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kama Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake kama ukipewa kitu kimoja tu ukilinde maisha yako yote ili uwe salama, unatakiwa kulinda imani. Kwa nini unatakiwa kulinda imani? Unatakiwa kulinda imani kwa sababu imani ndiyo inayoendesha maisha. Kwa kama imani ndiyo inayoendesha maisha, maana yake ni muhimu sana, kwa sababu ndiyo inayoamua uimarike kimaisha au uyumbe kimaisha. Sasa ubaya ni kwamba usipoweza kulinda imani vizuri, kinachotokea ni kwamba imani yako ikifa, maanake maisha yako yanakufa. Na Biblia kwa Ufunuo inazungumza kitu kigumu kidogo, anasema mna jina la kuwa hai lakini mmekufa. Unaweza ukashtuka kwa sababu kama imani yako imekufa, manake hauna kitu kinachoendesha maisha. Na mtu ambaye hana mbegu ya imani inayoendesha maisha, manake ni kwamba chochote kile kinaweza kikafanyika. Anaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu imani kibiblia chanzo chake ni kusikia. Warumi 10:17 inatuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay? Kama imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, maana yake ni kwamba imani tunayozungumzia hapa mbegu yake ipo ndani ya Kristo, inapatikana ndani ya Kristo. Anapolileta neno, neno lake ndani limebeba mbegu ya imani ambayo ikidondoka kwenye moyo wako inakupa kuendelea mbele wakati ambao mazingira yanakataa, lakini imani inakwambia unatakiwa kuendelea mbele. Kwa hiyo ni muhimu kulinda hiyo imani, kwa sababu ikipotea maisha yako yanakosa ramani. Na jambo la nne ambalo wakati naweka utangulizi kitakuwa ni kipengele chetu cha mwisho katika eneo la utangulizi ni hiki. Unaposema kulinda imani maana yake nini? Nini maana ya kulinda imani? Nini maana ya kulinda imani? Maana tumeangalia maana ya imani, tumeangalia maana ya jaribu, tumeangalia kwa nini ni muhimu kulinda imani katikati ya jaribu. Lakini ni muhimu pia kuangalia nini maana ya kulinda imani. Nini maana ya kulinda imani? Unaposema kulinda imani unamaanisha nini? Nitakupa labda maana tatu za kulinda imani. Maana tatu. Unaposema kulinda imani nitakupa maana tatu. Maana ya kwanza ni hii. Unaposema kulinda imani ni kumwamini Mungu hata kama hujapata ulichotarajia. Kumwamini Mungu hata kama hujapata ulichotarajia. Ninachotaka uelewe ni kwamba ile kwamba Mungu hajakupa ulichotarajia haina maana kwamba amebadilika. Mungu anabakia kuwa Mungu hata kama hajajibu kile wewe ulichotarajia. Sasa unaposema kulinda imani ni ile kuendelea kumwamini Mungu hata kama hujapata ulichotarajia kutoka kwake. Wakati wowote ambao unaona matarajio yako kutoka kwa Mungu hayajatimia, uwezo ule wa kuendelea kusimama na Mungu na kuambia watu kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu anaweza, kwa mbegu ile ya imani iliyoko ndani, hata kama kile ulichotarajia kutoka kwake hajafanya, hiyo ndo tunaita imani. Na ni kitu muhimu sana, kwa sababu usipoweza kulinda hiyo imani yako wakati ambao kuna mazingira yanakwambia mbona hujapata, na saa nyingine inawezekana ukasemeshwa moyoni, utapoteza. Na ndio maana kazi kubwa ya imani ndani ya mtu wakati anapita kwenye hali ambayo matarajio yake aliyokuwa nayo kutoka kwa Mungu hajatimia, imani ndani yake inamuonyesha ukuu wa Mungu. Imani ndani yake inamuonyesha upande wa Mungu mwingine alivyo mwaminifu. Halafu anaendelea mbele, anaendelea kumwamini Mungu hata kama hajapata kile alichotarajia. Kwa kama una uwezo wa kuendelea kumwamini Mungu wakati ambao hujapata ulichotarajia, hiyo tunaita ni kulinda imani. Ni kulinda imani.
Lakini maana nyingine ya kulinda imani ni kuendelea kuamini mpaka upokee unachotarajia kutoka kwa Mungu. Kulinda imani ni kuendelea kuamini, kuendelea kuamini. Kulinda imani ni kuendelea kuamini mpaka upokee unachotarajia. Kuendelea kuamini mpaka upokee unachotarajia kutoka kwa Mungu. Unamwomba Mungu, hata kama hujapata kile ulichokipata, unaendelea kumwamini Mungu. Unaendelea na maisha yale ya ibada, unaendelea na maombi, unaendelea kujitunza, unatunza utakatifu wako kwa Mungu. Kwa nini? Unaamini kwamba utapokea kile unachotarajia kutoka kwa Mungu. Lakini maana ya mwisho ya kulinda imani, maana ya mwisho ya kulinda imani, unapozungumzia kulinda imani ni kuendelea kutunza mahusiano yako na Mungu bila kujali unapitia nini. Kuendelea kutunza mahusiano yako na Mungu bila kujali unapitia nini. Okay. Si kila nyakati zitakuwa ni nyakati njema kwako. Kwenye maisha kuna nyakati ngumu, kuna nyakati za dhoruba, kuna nyakati za huzuni. Na kulingana na Mhubiri 3, ni nyakati ambazo zimeamuriwa, zipo, hatuwezi tukazikwepa. Lakini uwezo ule wa kuendelea kutunza uhusiano wako na Mungu bila kujali unapitia nini. Unapita kwenye moto, Mungu bado anabakia kuwa Mungu kwako. Unapita kwenye maji mengi, Mungu bado anabakia kuwa Mungu kwako. Unapita kwenye giza nene, Mungu anabakia kuwa Mungu kwako. Hii tunaita ni kulinda imani. Ukisoma habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego, wakati wanatakiwa kuabudu sanamu ya mfalme, alafu ni kama walipewa nafasi watafakari kama wanaweza kubadilisha maamuzi. Walichosema wakasema, mfalme, hatuhitaji hata kufikiri mara mbili. Sisi ni kwamba kama huyu Mungu asipotuokoa bado atabakia kuwa Mungu. Kwa akituokoa au asipotuokoa bado anabakia kuwa Mungu. Walichokuwa anataka kusema ni kwamba uhusiano wetu na Mungu, yeye ni Mungu hata katika hali yoyote, haijalishi tunapitia nini, yeye bado ni Mungu, habadiliki. Heshima yake kwetu katika nyakati zote iko pale pale. Yeye ni Mungu kwa sababu ni Mungu. Kwa kutunza imani ni kule kuendelea kutunza uhusiano wako na Mungu katika Kristo Yesu bila kujali unapitia nini. Unapitia hali ngumu, unaendelea kuchunga uhusiano wako na Yesu. Unapitia kwenye majonzi, unapitia kwenye hali ya hasara, lakini unachunga uhusiano wako na Yesu usiingie mahali pabaya. Hii ndio tunaita kutunza imani. Na ukweli ni kwamba vitu hivi ambavyo nimekwambia au maana hizi ambazo nimekwambia za kutunza imani ndizo ambazo zitakusaidia katikati ya jaribu, katikati ya dhoruba tofauti tofauti, unaendelea kuwa salama. Na wakati tunamalizia huu utangulizi wa somo hili la linda imani yako katikati ya jaribu, linda sana imani yako katikati ya jaribu, natamani kuzungumzia kitu kimoja muhimu sana. Wakati nazungumza kwenye eneo la imani kwamba kwa nini ni muhimu sana kutunza imani katikati ya jaribu, kwa nini muhimu sana kulinda imani katikati ya jaribu, nikakwambia kama ukipewa kitu kimoja cha kulinda maisha yako yote ili uwe salama, lazima ulinde imani, kwa sababu imani ndiyo inayoendesha maisha. Sasa kama imani ndiyo inayoendesha maisha, tumesoma andiko la Warumi 10:17 kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka niweke msisitizo hapa. Kama kusikia huja kwa neno la Kristo, maana yake imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Ukishasikia neno la Kristo, unaamini kwenye moyo wako na unakiri kwenye kinywa chako. Alafu baada ya hapo Yesu Kristo anaingia ndani ya moyo wako, anafanya makao. Kumbuka Yesu Kristo ndiye mwanzilishi, lakini pia ndiye mkamilishaji wa imani. Maana yake imani inaanza ndani yake, lakini pia imani inakamilishwa ndani yake. Kwa hiyo inawezekana nazungumza nayo kutoka kwenye kona ambayo hujampa Yesu maisha yako, hujamkaribisha Yesu ambaye ni mwanzilishi wa imani apande mbegu ya imani ndani ya moyo wako.
Natamani sana nikuongoze kwenye sala. Hii ni sala matengenezo, ni sala ya kumleta Yesu kwenye moyo wako. Unapoisema hii sala, fungua moyo wako na kumwambia Yesu kwa kumaanisha kwamba umemaanisha kumpa yeye nafasi kwenye moyo wako ili anzishe mbegu ya imani, ili hii mbegu ya imani ipandwe kwa upya ndani ya moyo wako. Sema nami hii sala ukiwa mahali penye utulivu na kwa imani kabisa kutoka kwenye moyo wako. Sema, Ee Bwana Yesu, sante kwa neema ambayo umenipa ya kusikiliza neno lako kwa habari ya kulinda imani katikati ya jaribu. Nimesikia neno lako na ninakukaribisha ndani ya moyo wangu. Karibu Yesu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo hii ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, uishi na mimi siku zote za maisha yangu. Mbegu ya imani iingie ndani ya moyo wangu na inisaidie kuendelea mbele katika jina la Yesu. Katikati ya hali tofauti tofauti za majaribu, za misukosuko, Ee Yesu, nisimame na wewe, niwe imara, imani yangu isitindike katikati ya mapito yanayotishia usalama wa imani yangu. Ee Yesu, ninaomba neema yako inisaidie nikae salama, nikae salama katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hongera kwa kufanya maamuzi haya ya kumpa Yesu maisha. Na kama umefanya hii sala, basi hapo kuna namba ambazo zinapita, unaweza kutuma kwenye hiyo namba kwamba umefanya hii sala ya kumpokea Yesu au kufanya matengenezo na Yesu, ili iwe rahisi kuendelea kukuombea mahali ulipo, lakini pia kukutumia mafundisho mengine ya kuendelea kukuimarisha zaidi. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili yako wakati tunahitimisha kipindi, ili nikutakie wakati mwema na majukumu mengine hapo ulipo. Bwana Yesu, asante sana kwa neema hii ambayo umetupa. Asante kwa nafasi ambayo umefungua ya kujifunza somo hili, na asante pia kwa msikilizaji ambaye amefuatana pamoja katika somo hili. Baba, ninakutukuza kwa ajili yake. Ninaomba mbegu ya imani ambayo iko ndani yake. Kuna huyu ambaye amefanya sala hii kwa mara ya kwanza, kuna mwingine amefanya sala hii kwa mara ya pili, mwingine mara ya tatu. Iwe kwa namna yoyote ile, lakini ninachoomba mbegu hiyo ya imani iliyoanguka ndani yao, ninaomba mioyo yao ikawe udongo mzuri, udongo ambao matunda yatazaliwa kupitia mbegu ya imani. Mioyo yao ikawe kama udongo mzuri ambao imani hii iliyoingia leo itadumu ndani ya mioyo yao siku zote. Katikati ya changamoto mbalimbali, katikati ya mapito mbalimbali, katikati ya jaribu linalolenga kuondoa imani yao, Baba, ninaomba neema yako iwafunike, neema yako iwazingire, wakae salama. Ninaombea familia zao, ninaombea ndugu zao walio mbali na karibu, ninaombea kazi zao wanazofanya, neema yako idhihirike. Washike kwa mkono wako wa kuume, e Bwana, kama ambavyo ulimzingira Ayubu katikati, e Bwana, ya kukuabudu na kutumikia wewe. Shetani akaja akakuta kila kitu cha Ayubu kimezingirwa. Nami e Bwana, ninazingira imani ya watoto wako, ninazingira familia zao, ninazingira kazi wanazofanya, ninazingira e Bwana huduma zao. Imarisha imani yao, endelea kuwasaidia, endelea kusimama pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi ni kushukuru sana kwa kufuatana nasi katika somo hili, na asante kwa kutenga muda wako na kusikiliza. Ninathamini sana hii sadaka yako ya muda ambao umetoa. Mimi nikutakie wakati mwema na majukumu mema hapo ulipo. Kwa neema ya Mungu tutaendelea na mtiririko wa pili. Leo tulikuwa tunaangalia utangulizi wa somo hili la Linda Sana Imani Yako katikati ya Jaribu, lakini wakati ujao tutaendelea na mtiririko wa pili ambao kwa neema ya Mungu nitakuletea siku sio nyingi kwa kadiri ambavyo Mungu anatusaidia.